Wewe tumekutana na shabiki wa Simba hapa mwingine, anaonekana mnyama white red. Kwanza mzee, hili vazi gani?
Ili vazi kwa maalum kwa ajili ya kuwanyoa Wilidaga.
Wydad.
Wilidaga.
Anaitwa?
Wilidaga, sio jui jina vizuri.
Mchezo wa leo tutarajie nini kwa Simba?
3-0.
Tatu?
Bila.
Tatu mzuka.
3-0.
Kitu gani kinakupa jeuri wewe kuamini kwamba Simba leo inachukua alama tatu na kushinda goli tatu?
Kwa sababu tayari mechi nimeshaicheza na mechi ishaisha. Nimetoka Baghdad huko.
Wapi?
Baghdad.
Baghdad ndo wapi? Baghdad ndo wapi?
Nchi moja ambako maana yameisha peke yangu hapa. Nchi hiyo nchi natokea mimi peke yangu.
Nchi ya Baghdad.
Baghdad yani. Hiyo Baghdad hiyo ni nchi ambayo nimekuja kwa ajili maalum kwa ajili ya mechi ya Simba na Wydad.
Okay. Ulikuwa wapi siku kadhaa nyuma mzee wa Baghdad? Simba ikuwa ikipata matokeo mazuri. Leo unatuambia kwamba Simba inaenda kupata matokeo mazuri kwa sababu wewe mzee wa Baghdad umekuwepo leo Benjamini.
Kwa sababu moja tu kwamba nimeambiwa sasa nije niwape faraja Simba, na uwanja ni uwanja machinjio.
Ina maana kwamba wewe ukuhudhuria mechi kadhaa zilizopita za Simba katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mechi zote sijahudhuria, hii ndio nimehudhuria mechi ya kwanza, ndio nimehudhuria hii mechi.
Na unawahakikishia wana Simba kwamba
Yaani kila mwana Simba leo atapata faraja, tunashinda goli 3 tena kwa kishindo na haijaitokea. Yaani wao tunawanyonyoa kama kuku kachingo hivi. Tunawacha shingo nyembamba.
Mwalimu mpya amekuja Abdelhak Benchikha. Unafikiri ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwa haraka haraka ukiachana na wewe mzee wa Baghdad kuweza kuisaidia Simba ambayo inashika mkia sasa hivi kwenye kundi lake kuweza kufuzu hatua ya robo finali ambayo kwa sasa hivi imeonekana kwamba ni changamoto?
Ni miongoni mwa michezo na kocha huyu yuko vizuri, na kama yuko vizuri tunahakikishia leo anawaambia wana Simba kwamba Benchikha mimi niko vizuri, na leo anaanza kuchukua pointi 3 na anatoka katika ulimwengu kuwa mtu wa mwisho anaingia katika ulimwengu kuwa mtu wa pili. Na mechi inayofuata pia mtu anakaangwa tena. Kuna vikaango viwili ameshaviandaa.
Ameviandaa vya hapa dhidi ya Wydad Casablanca na ugenini mnaenda Ivory Coast. Unaamini kwamba Ivory Coast pia mnaenda kuchukua alama tatu?
Yaani sio tunaamini ni asilimia 100.
Asilimia? Mnaenda kuchukua alama tatu Ivory Coast.
Pointi 3 na tunakuwa jumla tuna pointi 7.
Pointi tatu za leo zitakuwa tano. Ina maana mkichukua tatu Ivory Coast zinakuwa nane.
Inakuwa 8. Tunakuwa nafasi ya kwanza sisi.
Wale ASEC Mimosas ndo viongozi wa kundi mpaka sasa hivi wana pointi 7.
Na wana pointi ngapi? Wana pointi 7.
Ndio.
Ndio mwisho hapo hapo.
Kwa nini unaamini hivyo?
Naamini kwa sababu kwamba Simba tuna uwezo mkubwa na huyu kocha ana uwezo mkubwa hajatokea. Unaona ama sasa wote wanajua kwamba huyu kocha ni mtu kocha hatari. Ama sasa wote wanajua.
Hao askari wanatambua.
Wanatambua kwamba balaa zito la leo ndani haitatokea. Na ananyonolewa mtu bila huruma.
Wewe kwanza hujatuambia ile vazi linaitwaje ile?
Ili vazi maalum. Ili linaitwa vazi la
Umesema tu linakwenda kumnyoa Wydad lakini hujatuambia ni vazi gani linaitwaje?
ni vazi, kwa sababu mimi ni mtaalamu. Lazima uko hujui mimi mtaalamu.
Mtaalamu wa nini?
Maana mimi ni mganga.
Au ni mganga?
Mimi ni mganga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwamba nimevaa vazi maalum kwa ajili kuja kuambia wana Simba hakuna mwanaanga yote anaweza katupia uchawi hapa leo.
Leo umekuja kuhakikisha kwamba leo akitokea chochote kibaya leo.
Haitokei. Na naona angalau maskari wote wako sehemu salama.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana.
Haina shida.